YouTube channel ya msanii kutoka Konde Music Worldwide Ibraah imeweza kurejea baada ya kuondolewa tangu tarehe 16 ya mwezi wa 10, ambapo watu wengi walianza kufahamu kwamba channel yake haipo tena YouTube. Na ni siku ama wiki kadhaa zimepita, wao wenyewe of course hawakuweza kuweka wazi ni kitu gani ambacho kilitokea, zaidi tu ya kupambana pengine huko kimya kimya na kuja kuirejesha, and of course swala hili limeweza kufanikiwa. Sasa Harmonize ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka screenshot ambayo inaonyesha channel ya Ibraah, alafu akaandika "The king is back on YouTube, let's go Ibraah, subscribe now for new bangers." Lakini Ibraah naye pia ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, "Asante Mwenyezi Mungu, asante mashabiki zangu kwa uvumilivu wenu juu yangu. Akaunti yangu ya YouTube now iko hewani, unaweza kuendelea kuenjoy content zangu na subscribe now, sababu wiki hii haiishi, narudi tena. #KondeGangForEverybody." Unaona eh? Na baada ya kuandika hivyo, of course mashabiki zake hapa wamekuja kufurahia kwa sababu pengine walikuwa na miss kuona kazi za Ibraah. Kama unavyoelewa, channel yake ndio ilikuwa imebeba kila kitu chake, so kuondolewa ina maana mashabiki walikuwa hawana uwezo wa kuona kazi zake zote mpya na zile ambazo alizitoa tangu amejiunga na Konde Music Worldwide. Lakini unafahamu kwamba YouTube wanavyoiondoa channel yako ina maana unakuwa umepokea strike tatu ama umepigwa strike tatu, ingawa sio kwamba ukipigwa hizi strike huwezi ukairejesha channel yako, inaweza karudi pale ambapo pengine utaamua kupinga yale madai ambayo unatuhumiwa. Na sababu kubwa ambayo inapelekea upate strike inaweza kuwa umetumia kitu cha mtu ama content ya mtu mwingine, so mwenye nayo anavyokuja kugundua ana uwezo wa kukupiga hiyo strike. So inaonekana pengine wameweza kusolve haya yote ambayo yalitokea, na sasa hivi channel hii imeweza kurejea na utaweza kuenjoy tena ama kusikiliza kama wewe ni shabiki wa Ibraah kazi zake zote kupitia channel yake. And by the way, wiki hii tulikuwa pale Konde Music Worldwide kwenye Ushamba Night Party, party ambayo Harmonize aliandaa kwa ajili ya kuzindua ama kutoa wimbo wake ambao unaitwa Ushamba. Na Ibraah akazungumzia swala la wimbo wake mpya ambao unaitwa Nitachelewa. Kwa wengi wanasema haujafanya vizuri kwa sababu channel yake haipo, so watu hawawezi tena kuuona, lakini anadai yeye kwamba umefanya vizuri kwenye platform zingine na anaamini watu wameweza kuuelewa na wameupokea vizuri sana. So hii ni good news kwa sababu sasa hivi wataendelea kumpata vile vile kwenye platform hii ya YouTube. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.